Kuna tukio limetokea si kwetu, lakini ni kwetu, maanake katika Uislamu limetokea Tanzania. Tukio kama hili ni lazima sisi tupate darasa, lazima tutanabahishane kwa mambo mawili ya msingi. Mimi siko hapa kutaka kusema fulani amefanya au fulani hakufanya, lakini niko hapa kukwambia mimi na wewe ambao twaona hatuko kwenye ule mtego, lakini tunaweza kuingia kwenye mtego mbaya zaidi. Kivipi? Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi Waislamu ametuambia tukiona habari yoyote ukitaka kuiamini mwanzo fatabayanu. Ama mimi sitaki kujua. Sasa huna tatizo. Lakini wewe wataka ile habari uizungumzie, bwana umesikia habari fulani? Fulani bwana sikia amefumaniwa na fulani. Unao ushahidi? Haswa jambo likifungamana na irdhi tupu, jambo likiwa mambo ya kuingiliana, mambo ya zinaa, mambo ya sawa ni zinaa ni kaumu Luti. Kuwa makini. Kwa nini nikasema kuwa makini? Kwa sababu ndio jambo peke yake latakiwa mashahidi. Angalia katika fikihi wamesema lau wakashuhudia wana mawali. Wajua maana mawali? Wajua maana mawali? Wali wa Mungu. Wajua maana wali wa Mungu? Kila mmoja hapa kuna mtu aitakidi huyu nani? Mimi sitaki kukuambia ni fulani, lakini kila mmoja hapa katika akili yake ana fulani mashallah. Kama wewe sema hakuna wali, ni shauri yako. Lakini Mungu ametaja katika Qur'ani sana, ala inna awliya Allah. Kwenye hadithi ametaja man adali waliyan. Mungu anao mawali wake. Mungu atujalie na sisi. Sasa mashahidi mawali watatu wakatoa ushahidi kwa mtu ambaye kwamba ajulikana mwenyewe hufanya mambo parwanja, hufanya mambo wazi wazi, husimama sawa akajiuza. Lakini ubaya wao ni wangapi? Watakula mboko, kwa sababu lazima mashahidi wawe wangapi? Lao wakatoa mashahidi wanne, lakini mmoja ushahidi wake ni wa kuwa amina amini, hawa walionena kweli, hawawezi kusingizia. Uliona? Sio kwa umeona kwenye badshiti, umeona wakijumjum kweli, sio uko yu pengine uko yu na yeye amedarwa kibega, na mtu akidarwa kibega hakuna hana lake. Kama huisi maana kudarwa kibega, tutakuombea Mungu udarwe na wewe. Naam. Tumefahamu? Yaani wewe umemwona mume uko yule mke, lakini kumbe yule mume uko yule mke tu miskini, meituliza tu apate joto. Hakuna licha jongoo kupanda mtungi, hata kupanda bakora hapandi. Ishati uone. Zamani ilikuwa kuna wanda wa kitupa. Yule wanda wa kitupa, una kitupa na kijiti chake. Shati ukiona kile kijiti kimeingia kwenye kitupa cha wanda, kama umeelewa haya, hukuelewa tuatie sisi. Shati sharia lazima uone namna hiyo. Hapo ndipo wafaa kwenda kusema mimi nimefanya nini. Lakini muwe tayari mko watu wangapi? Wanne. Sio masala zengea mwendani wako. Ukija huna mwenzako, kama mimi ni hakimu wa kisharia nitakutia mboko 80. Fajiliduhum 80 jaldatan. Piga mboko 80. Tuko hapa. Usiwe haraka haraka kusema jambo kama hili. Naona Waislamu tumekosa mizani. Si masala yamefungamana, masala yafungamana. Nimekwambia mimi nimekupigia mfano, sikuja kupigia mfano wa shekhe, nimekupigia mfano wa mwanamke hujiuza au ni fahali limeitolea kitorobe, hupunga mikono yote miwili na huifakhiri. Kuna mmoja nilimuona siku moja amevaa fulana safarini kwa zamani hapo, ameandika proud to be a gay, yani mimi najifakhiri kuwa khanifi. Sasa huyu ana wasiwasi mwenyewe fakhiri, lakini umemuona Hufai kunena. Ay, kumtahadharisha mtu tu bana, tahadhari, ule si mtu mzuri, sawa, lakini sio ule usetwa. Ete mashahidi ili tu tuko vizuri hapa, tuko vizuri hapa. Watilia manake sasa utaona mtu mwenyewe anakuja anakwambia fulani mimi hajanioa, fulani amezini na mimi. Ela kwanza huyo mtu yoyote mwenye kujithibitishia maasi katika sharia ya Kiislamu huitwa fasik. Na fasik haukubaliki ushahidi wake wowote ila ushahidi juu yake. Takofahamu. Kuna ushahidi wa kumtolea mtu huyu amenifanya kadhaa. Kuna ushahidi mimi niliiba, huyo fasik atafaa kuchapwa, kupigwa adhabu ya kuiba. Lakini fasik, mtu kama huyo aseme mimi niliwahi kulala na mwanamke, au mwanamke aseme mwanamume fulani aliwahi kulala na mimi, hata akaja kusema mimi muona fulani akiiba, haukubaliki ushahidi wake. Sijui mmenifahamu? La pili ni ombi, nataka kuomba kwa serikali ya Tanzania. Tukio lililotokea la kuhusiana na Sheikh Walidi, mimi sitaki kulihukumu ni kweli si kweli, kila aliona ule mwanamke, lakini suala ni hili, kuna hatari moja. Bila shaka yule mwanamke statement mbaya si kuwa ya yeye na Sheikh Walidi amemzalisha, statement mbaya kwamba amenitishia kuniua. Lau akatokea mtu hampendi Sheikh Walidi akaenda kamuua ule, jukumu litampata nani? Ingawa ni maneno. Kwa hiyo ombi langu kwa serikali, aitwe yule mwanamke athibitishe haya ya kuwa wewe huyu alikwambia atakuua wewe na mtoto, tupe ithbati. Kwa sababu leo yule mwanamke akidhurika yeye, hata kama ni ajali ya lori akapata barabarani na mtoto wake, ataambiwa alioipanga njama hiyo nani? Ni Sheikh. Na waliwahi kunena. Aitwe athibitishe. Lao hana ithbati, manake hakuna kitu kibaya kama kusingizia mtu ataka kufanya nini? Kukuua. Lakini haya mengine yote ni sahali. Nashukuru alhamdulillah. Unaona mwanzo mimi niliwaambia unapoangukiwa na kurabu usiseme wewe ukorofi gani unaangukiwa na kurabu, ungeangukiwa na ng'ombe ungekuwaje? Sasa si haba wa Sheikh Walidi, hata kama kusingiziwa mwanamke angekuwa ametoka mwanamume akamsingizia, si mbaya zaidi? Ona sasa tafaul, ndio kama mwana shekhe makini imetulia. Kuna watu wa idha khatabahumul jahiluna qalu, si kila jambo lafaa kujibiwa, si kila jambo lafaa ulijibu. Ah, mimi sikufanya mimi. Wataka kumjulisha nani? Kwani wewe wafanya hili hayo mazuri wafanyao kuwajulisha watu, kumjulisha Mungu? Na mabaya usingizi wao, kama wewe mwenyewe wajua kwamba hukufanya, mwatie Mungu atawajulisha. Na angalia, kuna kaida Waarabu wanasema jua likishikwa linapoachwa huzidi kufanya nini? Kung'ara. Lau ule Sheikh Walidi kuna uchaguzi wa umufti atapita 100%. Hivi sasa saa ingine wewe Waswahili ukwambia ule chura ukimpiga ule chua chua ule dhifda ukimpiga teke usione umemkomoa, kumbe umemwongezea mwendo, lingeketi mpaka alasiri kufika mlangoni. Na wewe umempiga teke ule umefika haraka. Hivi sasa hata kuna watu walikuwa hatuwajui kumbe wampenda Sheikh Walid na si Waislamu wamejitokeza. Saa ingine wewe wafanya kitu kumkomoa mtu, kumbe ndio yuriduna liyutfiu nurallahi wa ya'ba Allahu illa an yutimma. Lakini mimi naiomba sana serikali hili la kusingizia kwamba ataka kumuua yeye na mtoto wake, walisimamie kivyo vyote by any means kuthibitisha. Laweza kutokea jambo likamfika ule mwanamke alafu ikawa na hizi zama zingine hizi za haki za kibinadamu huzengea mambo yasiokuwa na maana, ndo wakayafanyia wakayasimamia. Hivi sasa hakuna chama cha kusimamia haki kusema basi wewe hata kama umefanywa nini ni haki kuja mitandaoni wewe kutukana watu tu. La, Mwenyezi Mungu atatustiri. Tuweni makini jamanini.
In jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum, kisha useme ah, sikujua wallahi, kumbe hata si kweli. Ungetaka kweli kuanzia mwanzo, taka uhakika kuanzia mwanzo. Mwenyezi Mungu atupe kila la.